Yenye mko
Unajua mimi hapa kitu naelewa ni mi najua Suzzy anakula nyasi.
Eh?
Hiyo ndo kitu mi najua. Mi sijui reason hizi zingine vitu like sijui anything yenye imekuwa ikihappen.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today we are here with another episode. So guys, ukiangalia hapo hivi niko na Ramsey, niko na Obina, wameniita hapa hivi wakaniambia, "Levyne, mambo yanachemka, fika hapa." So mimi nikaona acha nifika hapa, nijue Obina anasema nini na Ramsey anasema nini. So guys, kindly remember to stay tuned hadi mwisho. Remember to like our video, give out your comment na pia usisahau kusubscribe. We are heading to 70K subscribers, so guza subscribe button, like video afu comment. So hapa hivi ningependa nipatie Ramsey atusalimie kidogo, Obina atusalimie kidogo, then waniambie the reason as to why ametuita hapa ni gani. Ramsey, mambo vipi?
Yeah. Mambo fresh.
Eh.
Ama niseme venye watu wa TV wanasema. Anyway guys, hope mko fit, mnaendelea poa. By the way, mimi nafurahia by the way, ni mkiwa mnapumua, sisi wote tukiwa tunapumua tukiwa na nguvu. But then jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Alafu guys, banya kitu kingine, najua mimi nawaambianga mkiona nikiwa na furaha hivi, mjue kuna jambo. Na mkiwa tu na furaha kuna jambo, na mkiwa tu nimehuzunika pia kuna kuanga na jambo mbaya. Lakini sasa hizi kuna jambo ambalo nalo ni breaking news ambayo mimi nafurahia. Mimi sioni hapa ikiwa tatizo by the way. Wanasema like kunguni kikuuma, wewe nayo make sure umefanya nini, umetafuta dawa nayo pia ufanye nini, uimalize. So guys, venye tuko hapa hivi, sisi ndio tumetafuta Levyne. Sitadanganya. Sisi ndio tunatafuta Levyne juu kuna kitu, kuna something, kuna kakitu kabisa kamefanyika, na ambapo tulisema anything ambayo itafanyika, na kwa kuwa nyinyi ni familia, hatakosa kuja kuambia kuna kitu ambayo inatusumbua, ama kuna kitu ambayo imetokea, ama kuna good news imetokea, ama kuna bad news imetokea. That's why tumesimama hapa hivi tuambie good. Kwa wengine mtaona kama ni bad, kwa ma haters wenye mnaona like si watu wenye wanatukosea wako sawa, nyinyi mtaona kama ni bad news, but kwa wale wenye mnaona kuwa tunakosewa na pia inafaa watu wanatukosea wapate hiyo punishment wanapata, mtaona kama ni jambo la busara.
Unajua hapa hivi kuna type mbili ya watu.
Yeah.
Kuna watu kwako ni haters na kwa wengine kwako ni wazuri, si ndio?
Yeah. Yeah, true.
Kwa Sally pia kuna ma haters kwa Sally na kuna wazuri kwake.
Wale wa,
So wazuri kwake lazima watakuhate. And the same same way, unaelewa?
Na unajua ukweli ni wale wenye ambaye mna support Sally, nyinyi ni kamati ya roho chafu. Nyinyi ni kamati ya roho chafu kwa sababu gani? Mnasupportaje mtu mwenye amekosea mtu na baada ako na kiburi? Mnamsupport hao. Sasa mnaanzaje? Sasa mi guys, mimi ukiwa hapa hivi, by the way, nimesikia kuna call tulipata jana usiku ambapo mimi hata sitaongelea, acha Obina ama wewe utaongelelea. So that call ambayo pia nilikuwa nangoja. Najua mimi nilikuwa nimekaa nangoja kwani kitu hivi. Kumbe sasa kupata hiyo call hiyo kitu najua ilikuja kuna venye after nani amefanya vitu zake ikatulia kiasi.
Wale tulikuwa mnapika.
So mimi hata nilikuwa nauliza jamaa, kwani siku hizi kunaenda aje, rada ni gani? Sasa jana kusikia call, mimi si nika loud speaker, wakaweka loud speaker. Nawaambia hata mimi wacha niwaambie kitu. Nililala kama nimeinua miguu hivi juu, maana ni kitu kingine ambayo imenifurahisha sana. So wacha tungoje mjue hiyo pia kitu ni gani.
Yeah.
Yeah.
So, Obina, vipi vipi?
Yeah bro. Mi kawaida, mi niko salama, namshukuru tu Maulana kwa kila kitu ambacho ananifanyia kwa maisha yangu. Yeah.
Habari ndo gani? Nini nasikia kilikuwa kinapikwa?
Habari sasa hivi nikwambia kuna watu basi vijiko zao ama chuma zao zi motoni. Kwa kunisikiliza vizuri sana.
Unakumbuka nikisema dawa inachemka?
Inachemka. Manake wako wapo tu dawa yao inachemka waelewa.
Yaani watu wameanza kunyesha.
Okay, habari sasa hivyo zenye ziko mtandaoni ama zenye ziko zinavuma. Nitakueleza kimoja basi. Kuna msichana anajiita Suzzy huyo. Huyo Suzzy.
Suzzy.
Ule pumpu ile jerrycan.
Unamjua? Basi kama sasa kama mimi nilikuwa nataka sasa basi akule nyasi.
Ah, sijakuelewa, sijakusikia vizuri.
Unielewi tangu Levyne tumekaa naye miaka mingi. Acha niseme muda mrefu. Huwezi nielewa bro.
Umeweka miaka. Umeweka miaka. Lakini baadaye kwa tumekaa na Levyne mimi naichukulia kama ni miaka.
Miaka. Maanake
Juu by the way.
Because it's been long by the way.
long tumepitia hii changamoto si wote. Kulingana ambazo tunapitia yote, tunapitia wote. Nashukuru sana ambao wale ambao wamekuwa waaminifu kwa usaidi zangu. Nashukuru sana. Waelewa. Ya kile ambacho habari sasa hivi mimi nitaziweka wazi. Maana sitaki kwenda Sitaki kwenda Lokombo.
Mbande mbande.
Ya, mimi sitaki kwenda Lokombo mimi. Nitaziweka wazi kwamba Suzzy anakula nyasi sasa hivi.
What do you mean?
Sijamgeuza kuwa mnyama, lakini anakula nyasi. Hali chakula yote ambayo binadamu wa kawaida anafaa ile.
Do you mean like Suzzy mmoja anakula nyasi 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 the
Huyo mmoja huyo basi mwenye alikuwa anajifanya basi ndio tutapiga mtu na radi.
Maana yule dem unajua like alijamisha, alikuwa sababu gani kilifanya Obina akajam kabisa ni like wewe unakuja unajifanya mzuri, kumbe bado umevaa ngozi ya kondoo, unaona?
Wewe shetani wewe.
Alafu then to make the matter worse, kizungu na nimechapa hapo, hata msiongee. Hapo nimeongea kizungu. Huyu dem like ni kama alidhalilisha wanaume. Ni kama kudhalilisha mwanaume like unakujaje, yani kuna kuwakuaje juu mwanaume like tabia zako mbovu zimefanya mwanaume hakutaki, alafu unamngoa mzee mfupi, yani Samson, unamtoa Samson. Kunaendaje sasa unangoa mwanaume Samson?
Right, Samson.
Samson, unajua jamaa mfupi anaitwa Samson.
Eh.
Ama Zakayo. Akona majina mingi.
Eh.
Akamngoa Zakayo by the way. So kumngoa Zakayo, mi by the way kitu nilifeel. The way tu Vina alipiga nduru, nilifeel hiyo kitu by the way, na pia Obina alifeel. So mimi sitawadanganya. That's ilikuwa idea yangu and Obina. Juu Obina aliniuliza huyu dem tumpatie punishment because kama ameamua kufanyia Vini hivi, sasa mbona sisi tusimpe punishment? Nikamwambia Obina, kazi yako. Fanya punishment mpaka nimeanza kuongea kama Obina. Kazi yako.
Alafu siku hizi bro naona advance
Umeshakuwa Mswahili wewe.
By the alafu in fact by the way I'm serious.
vizungu terms za vizungu ziko hapo mingi hapo ndani naona in fact.
Yeah, hivi vitu kama hizo to make the matter worse.
To make the matter worse. Unaona,
Nafunzwa by the way pole pole, unaona?
Good work bro. Good work.
Nafunzwa pole pole. So hiyo ikawa like lazima apate nini? Apate kichapo, unaona? Cause ukichunguza vizuri kila mtu anakuja hapa alafu unajifanya like uko na ubabe fulani hivi ama wewe ni gwiji, ndio unapata wewe utafanya nini?
Tunakunyamazisha.
Lazima upate fimbo yako. So Suzzy, sorry for that but mi nafurahia.
Kizungu joined again.
Kizungu by the way na siku hizi naongea
Sa kwa sababu
Hivi ana flow bro.
Saizi wacha ukule kule hizo nyasi mpaka ile siku. Saizi sauti najua uko nayo, unaongea venye inafaa. Kitu yenye huwezi kunya kwa saizi ya maana ni mafi yako ya kawaida ya binadamu. Hiyo ndio kitu mimi najua. Hiyo ndio kitu mimi najua. Alafu
Nimeharibu basi.
about tiris, nimesikia tiris pia zimereduce kiasi. So like ukiendelea na hiyo kiburi pia tiris zitaendelea kupotea. Hiyo ndio nimesikia ulikuwa umepewa punishment, lakini sasa tiris, omba Mwenyezi Mungu hizo tiris zimaintain venye zimefikia. By the way, do you know what is tiris?
Naelewa bro.
So anakula saizi hizo nyasi, alafu venye nimesikia nikisema tiris hizo sitaongelea saizi cause maybe unaweza taka
Lakini bro, ulichukua wapi macho hadi ukakuja kuuliza materials? Ama ni kitu mlikuwa mnapika?
tiris.
Wacha niulize first thing. Nyinyi mmemuona ama vipi?
No, kushuhudia mwenyewe mimi akiwa anaonekana kwa image nilimuona time bado hajaanza kula nyasi, unaona? Lakini nilimuona akionekana ni huyu na nikaona ndo huyu. Lakini kulingana sijui ni sister yake, sijui ni gold digger mwenzake, sijui ni nani mwenzake ambaye alipiga simu na by the way anakutafuta na ubaya.
Nani huyo?
Ni huyo mimi na uhakika.
Wewe, huyo dem alipiga simu.
Mimi sina ubaya basi.
Una ubaya lakini amesema venye the way alikuwa anaongea, yeye ndiye alikuwa anaeleza about
Acha akuje. Mimi kama atakuja na ubaya sitamhost kwa show yangu. Kama atakuja na uzuri then we can host her.
yeah, hapana, akuja na uzuri
Yeye ana baya huyo.
Tamsikiza tusikie shida iko wapi, si ndio?
tamsikiza cause sisi tulisema kitu kimoja, tutaendelea kuchimba chini chini, unaona, mpaka venye mtaisha. Na najua mimi niko 100% sure mkiisha kama Sally basi atakuwa basi amekubali kweli, amkubali, atarudi chini na pia atarudishwa Sally ya kawaida. Lakini nyinyi pia, nyinyi wacha niwaambie nyinyi kitu, nyinyi ni wafuasi wa nani, wa Sally, na ni kama wanaabudu huyo pastor huyo Mackenzie. Nyinyi wenye mko hapo hivyo, wacha niwaambie, kama ni mimi wallahi billahi mbele ya Mwenyezi Mungu ningekuwa nimesurrender. The way tu Richie alisurrender, mimi ningekuwa nimesurrender. Cause huyu sasa tiri zinapotea ndo hizo, nyasi anakula. Nani anaitwa Sarafina ama sijui ni nani, ako na Rosecoco. Mara sijui ni nani ako nani kwa chupa. Sijui hivyo hivyo. Wallahi billahi kama nimeogopa Mwenyezi Mungu ningekuwa nimesurrender na nimekuwa juu mimi sioni faida unapata hapo.
Ni kuumia tu.
Ni kuumia tu, unaendelea kuumia.
Na wewe mwenye unasahii unakuja unasema ati mara sister yangu mnamkulisha nyasi. Mimi acha tu niseme ukweli. Mimi nakwambia tu.
Kwani ni sister yake ama ni nani?
Alisema hivyo? Alisema hivyo, si ndio?
Ni sister yake wa kikweli ama hata ni wale?
Okay, ukweli kabisa.
Ni wa kikweli huyo. Si wale wa ni wa kikweli.
Sio wale wengine, wale alafu yeye mpole. Yeah.
Okay, sawa.
Unaona the way alikuwa anaongea, mimi naweza tu kuambia like kama unataka sister yako arudi hali ya kawaida, pia ukuja hapa kama umecool na utafute muda uende uongelee sister yako umwambie akul.
Simu mtafuta akuje. Kama unajua sijapata habari yoyote kutoka kwake.
Unaona?
Simu mpe kana anakuja hapa.
Anakuja. Anakuja hapo.
Tumemwambia like tunafaa tupatane mahali fulani na fulani na fulani na vitu zetu kuonyesha kuwa kitu imefanyika ama punishment imefanyika mahali kwa wale watu wanaleta kiburi, lazima tufanye nini? Tuweke tu on air, unaona? Because tuwezi muamini, tunaweza sema hivi kumbe ni mfuasi wa Sally, unaona?
Yeah.
So mimi hapa ndio nitaka ni muwait. Na kina akileta kimbelembele ama kiburi, mimi sitawadanganya. Niliwaambia kitu kimoja. Mimi niko na mdomo. Kitu ni waitu kubaishwa ni skirt na bike. Hizo tu pekee.
Hey, Ramsey.
Hizo tu peke yake. Sasa akikuja na mdomo, mimi nitamtupia pia mimi mdomo.
Eh? Eh.
Mimi sitaogopa. So cause by the way hakuna haja ufanye ujinga alafu ni expect tunyamaze tu. Tunanyamaza how? Wewe unakuja, sister yako anakuja anangoa mwanaume mwenzetu Samson. Anaenda.
Hebu nishikie hapa kidogo.
Alafu una expect mimi hapo nikuje tu alafu nikunyamazie tu. Naanzaje kukunyamazia? So mimi naweza kuambia Obina, big up. That's a good punishment.
Good bro, you see now, I want to tell you one thing. We need to give these people punishment slowly, slowly by slowly. I don't have even now a hurry to get those things. They must know what's me.
Na by the way unajua mimi wacha niwaambie kitu kimoja, kwa sababu gani mimi na support? Cause mimi niko 100% sure, unaona like saizi venye hao watu wanatukosea, wanapewa punishment hivyo. Hivyo ndio pia funzo kwa wengine. Mtu utakuwa unafikiria kukosea mtu, unasema like huyu mtu angekuwa kama Obina, huyu mtu angekuwa kama Obina atanifanyia nini?
Yeah.
Lazima utakuwa na kale kauoga. Hii ni pia ni lesson like tunajaribu kufanya nini? Kucomment. Hata sasa hivi mimi nikipita pale nione wanapiga mwizi, hata kama nilikuwa na ile roho ya kukua na wizi ndani yangu nitaogopa. Juu nimeona nitaona kichapo mwizi anapewa. So nyinyi endeleeni hivyo venye mnajileta polepole ndio mimi nafurahi. Venye punishment inaongezeka ndio pia nyinyi mnajisongeza. Punishment ikiongezeka mnajisongeza. So mimi nasema tu Obina, good job. Wacha the girl aendelee kufanya nini? Aendelee kula hiyo venye anakula hizo vitu anakula. Mimi nafurahia by the way. Sally alikula pale manini ma whatever ma vitu mbichi. Na huyo ni gwiji, anawadanganya by the way. Juu yako pembe zimemea, ni ndevu ndo hizo, lakini bado atishiki. Huo mai confirm Sally vizuri akiwa amesimama tu hapa venye tumemeet na yeye hivyo. Mimi naona kama ananga kifua. Ni kama ilienda pia missing, unaona? So Sally, wacha niwaambie Sally ni kama bolt moja ilifungukanga. Sitawadanganya cause mtu mwenye ako normal, wala angekuwa amesha surrender.
Haikuwa surrender.
Huyu demu kuna kitu yenye ambayo inamchokonoa tu hivi, inamfinya finya hivi.
Mimi hadi sidhani kama ni mwanadamu wa kawaida huyo.
So kitu iko, mimi ningependa tu sister yake akuje.
Yeah.
Si umesema anakuja hapa?
Yeah.
Akuje alafu tuende direct tuone huyo msichana anaendelea vipi.
Basi hiyo ndio
Nataka kuhakikisha hata mimi fans wangu nataka pia wao wahakikishe.
na mimi ndo nawaambianga before niwaletee 411 ya aina hiyo. Nitaenda ni confirm hivi na macho yangu.
Ndio waletea form 1. Si unajua hapa mnapatanga huyu Janja TV.
Ndio niwaletee. Hapo hivi.
Janja TV mpate hapo. Akileta uda.
Walai chai moto hot.
Before mnifikie, yeye atakuwa asha update already. So mkifika kwangu mshapata udaku.
Yeah.
Mkifika. So Obina, umeamua huyu msichana akweli hivi sasa, mbona ukaamua hivi?
Yeah. Kinteleza mi kinagaubaga kile ambacho kikamfanya kiliniuma ule msichana kuji. So natumai unakumbuka nikimweleza kama unadanganya basi usifanye kile ambacho unataka kukifanya. Maana ukikifanya utalia, utajutia baadaye. So mimi niliamua kufanyia basi kumpatia punishment maanake hamna haja vile mimi nitakuwa na mpenzi wangu alafu unamtoa basi ume wangu unaupeleka wapi na uonekane. Hicho ndio kile kicho, okay, chanzo kuu kabisa ni yeye kunidharau, kunidhalilisha. Chanzo cha pili ni kwamba kumtoa ule kijana yake nini ume wake.
Oh, okay.
Alafu ile kitu ndio kiliniudhi sana. So ni kama mimi nimpe punishment maana siwezi mwacha hivyo, atamea pembe huyo. Atakuwa mtu yani, atakuwa anatuongelesha kiujinga tu yani vile ako. Unaona?
So hiyo ndio ilifanya mimi nikaumwa sana, nikamwambia ah, basi wewe lazima upitie changamoto ambayo wengine watapitia basi.
Ah, sawa basi. Juu that wacha tufike huko tuhakikishe.
Yeah.
So guys, wacha tungoje. Huyu msichana amesema anakuja hapa hivi sister yake.
Anakuja sasa hivi, maana alikuwa nishampatia location.
Wacha akuje hapa alafu atupeleke huko tumuone. Si ndio?
Hamna shida.
So guys, just stay tuned for part 2 inakuja saa hii.
Hiyo ndio unajua kitu yenye request ni kuwa atakuja ndio tuende na yeye juu alituambia atatuelekeza, tukamwambia sisi hatuwezi kuja, tukujie juu wewe ndio mwenye uko na shida, juu sisi yako alikosa.
Yeah. Yeah.
Ah, mimi nakutafutaje?
Yeah, for those viewers ambao mnawatch kama nasemanga sijui Levyne tuletea tupart tudogo tudogo. Guys, kama ni watu wanasikia washasikia, wengine washasikia. Niliwaambia kwamba my YouTube iko na problem. Kuna video nataka wakanipatia restrictions, siwezi post video refu. So in order mpate video zote, kuna time nitawapostia video refu hadi mwisho once. Na kuna siku zingine video ikiwa refu zaidi huwa naikatanisha na uipate yote. So just stay tuned, usisahau kusubscribe, like hii video.